Nilivyokuja kufanya ziara, jambo la kwanza tumeenda kwenye maji chanzo kule, maji yapo hayapo. Tumetoka pale tumeingia kwenye mtambo kwanza, maabara, watu wa kupima. Mtu anatakiwa kupima turbidity, kifaa hana. Tumepata kelele hivi karibuni za changamoto ya maji hapa Morogoro, sababu watu wa Tungi na maeneo mengine wamekaa zaidi ya wiki 3 hawapati maji. Technical manager kwa kifaa kilichotakiwa kurekebishwa kilihitaji kiasi gani?
Kwa pampu za hapa Tumbaku ilikuwa
Zote marekebisho mmeyafanya, mmetumia kiasi gani?
4,900,000.
Milioni 4,900,000. Watu wamevumilia miaka miezi wiki ngapi? Hiyo ni nini? Nani anatakiwa awajibike?
Yote anahusika na swala zima la
Kwani anahusika na technical ni nani?
Yote anahusika na
Sasa unasemaje management? Nani alokukwamisha? Kwa sababu kama watu wanakosa maji wiki 3 inahitajika milioni 4,900,000. Wewe nitajie kwamba bwana, mimi nimetimiza wajibu wangu, fulani ndio alonikwamisha. Ni nani? Nitajie.
Mheshimiwa, baada ya kumaliza sisi sehemu yetu ya kuomba hizo fedha tulipeleka kwa accounting officer ili yeye sasa atoe kibali cha kupatikana kwa hizo fedha.
Wewe mtu wa fedha uko wapi? Ulipokea barua ya hizo fedha? Na kuuliza umepokea haukupokea?
Sikupokea wakati na nani?
Eh?
Wakati alivyoomba sikupokea, kama maombi yalivyokuja siku ya nani?
Ukuya nini?
Sikuyaona maombi ambayo
Ukiona vipi? Wewe ulipeleka au kupeleka maombi? Mmepokea hamkupokea? Mbona mnatubabaisha? Hatutovumilia watendaji wazembe, hatutovumilia na hatutokuwa tayari kuona mtu kwa maksudi anatoa taarifa za uongo wakati yeye ndio anahusika katika hilo jambo. Eneo la Tungi, eneo la Nane Nane na maeneo mengine wiki 3 hawakupata maji. Namuuliza mtendaji anaongea uongo, wewe unamwambia karekebishe moja mbili tatu, anarekebisha, leo watu wanapata maji kwa maksudi tu, haiwezekani. Kwa hiyo mimi nitaanza tu kazi ya kwanza. Huyu mtu wetu ambaye anahusika na swala la technical atatupisha, bodi ipo hapa, mumsimamishe mara moja. Kwa tutaanza hatua ya kwanza hiyo, mtu